Mniamini, naomba mniamini nikiwaambieni, kuishi nje ya nchi kwa kulazimishwa, kuishi nje ya nchi kwa kulazimishwa kwa sababu unaogopa utadhuriwa, ni kitu kigumu ajabu. Hii miaka takriban mitano sita inaelekea, haijawa miaka rahisi hata kidogo, kwangu mimi binafsi, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa chama changu, kwa nchi yangu, kwa sababu ni miaka 5 ya kulazimishwa kuondoka nyumbani kwako na nyumbani kwenu, kwa sababu usipokimbia kuna watu wametumwa wakuue. Kwa hiyo niseme nafurahi, nimefurahi sana kurudi nyumbani kwangu na kurudi nyumbani kwetu. Na naombeni ndugu zangu, nafikiri sitakosea nikisema na nyie mmefurahi vile vile. Sasa kwa vile ni mkutano wa kunikaribisha, sitasema mengi sana. Najua mimi na mambo mengi sana. Sasa naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Nikisema yote manake kesho sina cha kusema. Taanza kusema anarudia rudia, hana hoja. Sasa kwa sababu na hoja nyingi, nitawapa za leo, na kuna za kesho na za mwezi ujao na za tutazungumza. Sawa sawa. Wanaomba mniruhusu niyaseme haya ambayo nimewaandalieni leo. Haya ya kuja nyumbani. Nilipotangaza kuja, nilisema nakuja kwa ajili ya kazi. Kuna kazi ya kufanya, na hiyo kazi ya kufanya ni kazi ngumu kweli kweli. Ni kazi ngumu kweli kweli. Nitaielezea. Tulivyotoka airport, nimekaa juu ya ile gari ile kutoka airport mpaka hapa. Tumepita kote tulikopita. Nimesikia maneno mengi sana ya kwenu. Nimesikia inakuwaje bei ya maharage iko sawa na bei ya nyama. Nimesikia kuna mahali nimesikia watu wanasema, wananiambia, mheshimiwa, mchele buku. Sasa mchele buku si 1,000. Sasa mnaniambia maisha magumu huku, mnaniambia mchele buku. Wale waliokuwa karibu yangu wakaniambia, mheshimiwa, wanachosema ni kwamba wanataka mchele, bei ya mchele iwe buku. Nikasema du, unajua kuto kukaa nyumbani unapitwa na mengi. Kila mahali watu hii kipande na kuja hapa, Maisha magumu, maharage hayakamatiki, mchele hauliki, sembe haikamatiki, hakuna chapati, hakuna, havikamatiki, hakuna maji, umeme shida, tozo kila mahali.